Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification kupitia katika peji rasmi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, imeweza kutoa taarifa kwa umma kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika mkutano wa CCM pale Dodoma. Nataka nikusomee kile ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilivyotoa taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kanda ya Kati, taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kanda ya Kati tunalaani vikali kitendo cha maafisa elimu kuwalazimisha walimu kushiriki sherehe za Chama cha Mapinduzi mkoani Dodoma leo tarehe 5 Februari mwaka 2025. Maafisa hao wamewafuata watumishi hao wa umma kwenye magari na kuwapa fedha za malazi, yaani matumizi mabaya madaraka, kuwalazimisha watumishi wa umma kuwa na mlengo wa kisiasa na kutumia kodi za Watanzania na uhuru binafsi wa wafanyakazi kushiriki matukio ya chama kimoja kwa kutumia ushawishi wa madaraka na fedha za walipa kodi wa nchi hii. Tunatoa wito kwa serikali kuwachukulia hatua maafisa elimu wote waliohusika katika tukio hili. Pia tunatoa wito kwa umma kuitaka Chama cha Demokrasia, Chama cha Mapinduzi, maana inatumia kodi zao kwa maslahi ya chama chao. Imetolewa leo Jumatano tarehe 5 Februari 2024. Masonga Emmanuel, katibu wa Kanda ya Kati Chadema. Hiyo ni barua ya wazi kabisa ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeweza kuposti kupitia ukurasa wao wa mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea siku ya hapo jana katika mkutano wa CCM pale Dodoma. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel hii. Kama ilivyo ada, nisome maoni mawili matatu namna walivyotoa ujumbe wao katika sehemu ya kuandika ujumbe. Wa kwanza namuona hapa anaitwa Anshimiama, anasema hii si jambo la kutoa taarifa, ni kumshtaki CCM kwa kuwaingiza watumishi wa umma kwenye siasa. Sheria za vyama vingi inazuia siasa mahala pa kazi. Lakini mwingine anasema inabidi sheria ifuate mkondo wake. Hayo ni maoni ambayo watu wametoa katika peji rasmi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Mwana KOA TV, unaweza ukatoa ujumbe wako sehemu ya kuandika ujumbe hapo, namna watu walivyotoa maoni kuhusiana na hiki Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeweza kukemea taarifa zinazokuwa zinazidi kuvuma katika ulimwengu wa siasa pale Dodoma kuhusiana na watumishi wa umma kulazimishwa kuhudhuria katika kikao cha CCM. Tukutane wakati ujao, bye bye.